Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia vigezo vikuu vitatu ukiviona kwa mwanaume jua anakupenda kweli. Inawezekana ni dada umeisha kuwa unataka kuingia kwenye mahusiano na kuna baadhi ya wanaume wameanza kutokea, lakini sasa unashindwa kuelewa ni yupi sahihi na ni yupi mwongo. Sasa leo nataka uzingatie haya mambo matatu na hakika utaweza kujua kwamba huyu kweli ananipenda, huyu anataka anichezee, huyu kweli yuko na mimi, au huyu tu anazuga tu. Sasa hebu angalia hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa ni kuchunguza matendo yake. Sasa kwenye matendo yake hebu angalia vitu hivi. Kwanza kabisa angalia jinsi anavyokuchukulia au anavyokujali. Je, anakuchukulia wewe kama nani? Mkiwa mnatembea wote, mnapofika mbele za watu, je, anakutambulisha kama nani au anakuchukulia kama nani? Kumbuka urafiki na uchumba au mapenzi ni vitu viwili tofauti. Jinsi anavyokuhandle kama wewe ni mpenzi wake, jinsi anavyokushika mkono, jinsi mnavyoongea, jinsi mnavyohug, jinsi mnavyochat, utaweza kugundua. Lakini cha pili, jaribu kuangalia, je, hisia zake kwako ziko vipi? Hisia za kimapenzi huwa zinaend in deep, kwamba anaongea, jinsi anavyozungumza, jinsi anavyo act, jinsi anavyokusaidia. Utaweza kugundua huyu ananipenda. Lakini kama hana hisia za kimapenzi, atakuchukulia simple, atakuchukulia easy na stories zitakuwa za kawaida. Lakini je, anatumia muda kiasi gani kwako? Mwanaume kama anakupenda, at least ana balance muda wake, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni jioni. Kwa hiyo atatafuta namna ya kuseti ratiba zake ili mradi na wewe uingie. Lakini kama ni mtu wa kawaida tu, hatojali, atawasiliana wewe muda wote anaojisikia, hawezi akapanga ratiba nzuri za kuwa mnachati na kuongea issue serious za mahusiano. Lakini angalia, je, huwa mnafikia mwafaka mnapo discuss jambo fulani, mnapozungumzia jambo fulani, je, huwa mnaelewana? Ukiona hamuelewani, ina maana anakuchukulia simple, easy na hakupendi. Lakini jaribu je, chunguza, je, ukikutwa na watu wengine ukiwa naye ni nini huwa kinatokea? Je, huwa anahisi kama kukosa amani, anahisi kama kubaha, anahisi kama yani hajafurahi au anafurahi na anakuwa wazi kukutambulisha na kutoka na wewe sehemu yoyote at the public bila kuogopa. Lakini pia kitu kingine pale, hebu angalia, je, anapenda kuwa karibu yako au anajiweka mbali, anawasiliana na wewe tu akiwa na shida? Sasa ukiona ni mwanaume ambaye anawasiliana na wewe tu akihitaji sex, anawasiliana na wewe tu akihitaji umsaidie kitu fulani, jua huyu hakupendi. Lakini akiwa anawasiliana na wewe hata kama ni kwenye mambo tu ya kawaida au muda wa kawaida ambao hata hazungumzii masuala ya tendo wala nini, basi jua huyu anakupenda kweli kweli. Lakini dada yangu, kitu cha pili au kigezo cha pili ambacho lazima ukiangalie ni angalia au tafsiri mawasiliano yake kwako. Je, mawasiliano yake yako vipi? Kwenye mawasiliano mjaribu kuangalia hivi vitu. Je, huwa anawasiliana na wewe mara ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi? Mwanaume kama anakupenda, anakujali, anakuthamini, atapenda kuwa anawasiliana na wewe. Hata kama sio kila dakika, sio kila saa, lakini ana set kwamba anakupa kipaumbele. Lakini pia angalia, je, anajali kitu gani kwako? Mwanaume kama hakupendi, yeye anajali tu kwamba awasiliane na wewe tu anapohitaji sex, awasiliane na wewe tu anapohitaji kitu cha kutimiza haja zake. Lakini kama anakupenda, unashangaa akiwa anawasiliana na wewe, basi anajali kila kitu kuliko wewe. Anajali jinsi unavyoongea, anajali jinsi unavyofanya, anajali kazi yako, anajali muonekano wako, anajali kila kitu chako. Lakini kama hakupendi, siku ukivaa vibaya, basi yawezekana aseme leo hauendi na mimi. Ukifanya yani, ataweka restriction kama hakupendi. Lakini cha tatu, unashangaa, jiulize, je, huwa anatimiza ahadi anazokupa? Inawezekana amekuahidi kwamba bana, siku fulani nitakufanyia surprise. Je, anakumbuka hadi siku hiyo anaweza aifanyie kazi? Je, anakumbuka tarehe yako ya kuzaliwa na anaweza kukuletea zawadi? Je, anakumbuka zile events zinazotokea au yale mazungumzo mnayoongea ndani ya familia au ndani ya mahusiano yale na anayatimiza? Angalia hicho kitu, utaweza kugundua. Lakini kingine pale, angalia, je, anapambana ili akupate? Mwanaume ambaye anakupenda atapambana, akikuta na wengine yani atapambana. Sio kusema ingie ugomvi apigane, hapana, ila anajitahidi kwa hali na mali asikukose.
Atakuvutia kwa hili, atakufanyia hichi, ili mradi tu ukae ukiwa mwenye furaha na umkumbuke. Lakini pia angalia, je, lugha yake kwako iko vipi? Lugha yake ni ya kimahaba kwako au ni lugha tu ya kuongea na mtu wa kawaida? Ni lugha tu ya kuamrisha, ya kuamuru? Kama ni mwanaume ambaye anakuamuru amuru, hakubembelezi in some extent, jua huyo anataka haja zake tu za kimwili na aondoke, hakupende. Lakini je, angalia utani wake kwako uko vipi? Je, ni utani ule ambao ni wa kuhitaji kutengenezea mazingira tu ya kuhitaji sex na kuondoka, au anakutania kwa namna fulani ya kutaka uzidi kufurahi? Lakini pia amesha kuandalia, je, jina la utani, au na wewe kuna jina lake la utani umeshamwandalia? Majina ya utani huwa yana mchango mkubwa kuongeza ile connection na ile spark kwa mtu. Lakini pia angalia, je, ulishawahi kumuuliza kwamba anakupenda? Sasa kama hujawahi, basi muulize, je, unanipenda? Usiogope, mwambie, kwa sababu naogopa, nahisi kuogopa, yawezekana napoteza muda, yawezekana nipo kwenye mahala ambayo sio sahihi, nahisi napendwa, kumbe hakuna. Kwa ukimuuliza utaweza kujua dhamira yake ya ndani. Lakini hatua ya tatu au kigezo cha tatu cha namna ya kufanya ni kumuelewa mwanaume ambaye huenda anakupenda lakini anaogopa kusema. Sasa kuna wanaume ambao huwa wanaogopa kutamka neno na kupenda, lakini huku wanaumia ndani ya moyo. Sasa utawezaje kuwasoma? Utawezaje kuwaelewa? Utawezaje kuwatambua? Kwanza kabisa, wale wanaume jua kwamba wanaogopa kukataliwa. Kwa hiyo sasa waelewe, wasome na mtengenezee mazingira ya kukutamkia na kukwambia, ili asije akaendelea na doubt ile ya kusema nitakataliwa. Lakini elewa mahusiano yake ya awali. Mwanaume ili uweze kumuelewa vizuri, elewa, je, alishawahi kuingia kwenye mahusiano? Je, mimi ni wa kwanza au alishawahi? Je, kama alishawahi, mahusiano yake alipata changamoto gani mpaka sasa hivi niko naye? Kwa hiyo ukishaona hivyo, inawezekana kama alishawahi kupitia mahusiano ambayo yalimletea kovu ndani ya moyo, basi anaogopa ile commit direct asije akaumizwa kama mwanzo. Lakini elewa, baadhi ya wanaume pia wanaogopa kutaja maneno yao wazi, hisia zao wazi, kuweka wazi kile kilichoko ndani yao, ili wasije wakakataliwa. Ukuta wanachukua maamuzi, wengine wanapata stress, wengine wanapata matatizo ya moyo kwa sababu tu wamekataliwa. Kwa hiyo gundua mambo hayo ili uweze kujua kweli anakupenda au anazuga, anakupenda au anataka kuchezea, anakupenda au what is this? Thank you for watching. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe. Thank you.